Uwezo wa kufundisha kuhusu yale Mungu anaweza kafanya, lakini katika hali hiyo hiyo wewe unayapitia, alafu usilalamike, usigune, usiumie, usihisi kama Mungu hakusikii. Hiyo inaonyesha wewe umefanyaje? Umekomaa kiroho. Uwezo kuambia watu uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, akiahidi atatimiza. Wakati Mungu alikuahidi miaka 4 nyuma nitakuinua, mpaka leo dalili hujaiona, lakini unasema mbele za watu, unawaambia Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, akiahidi atatenda. Usiogope hata kama Mungu amechelewa, usiogope hata kama unaona kama Mungu amekuacha, usiogope. Alichoahidi Mungu atatimiza. Unahubiria watu wakati wewe umeahidiwa na Mungu vitu vingi na hajafanyaje? Hajatenda. Mtu wa kwanza tunayemwona katika hii anaitwa nani? Ibrahim. Ibrahim ameahidiwa na Mungu kuhusu mtoto. Miaka mingi imepita hajampa uzao. Je, Ibrahim aliacha kumwamini Mungu? Alipunguza imani yake kwa Mungu? Hajapunguza. Mjakazi yuko hapo ndani, hakuwaza hata aliyoyawaza Sara. Sara amewaza kwa sababu sasa tumezeeka tupate angalau uzao. Mjakazi huyu hapa tembea naye tupate mtoto. Hali mawazo ya nani? Ya Sara. Ibrahimu yeye bado alibaki na ahadi ya Mungu. Mungu aliahidi atanibariki. Mungu aliahidi atanipa uzao. Jamani mzee, mke wake ni mzee. Menopause imekoma. Menopause ni nini? Hedhi imekoma. Lakini bado yeye anasemaje? Bwana ameniahidi atanipa nini? Uzao. Wewe mbona sasa unakata tamaa mapema? Yaani wewe umepokea unabii, Bwana atakuinua. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unakata tamaa. Hii inatuambia wewe ni mtoto mchanga bado. Mkomavu rohoni ni yule ambaye anaamini wakati wowote, saa yoyote, Mungu anaweza akajitokeza na akafanya jambo la ajabu sana. Kwa anabaki katika imani yake, wala hayuko tayari idhuriwe na chochote. Kwa sababu gani? Anachokiamini kwamba Mungu huyu aliyeahidi atatenda, atatenda. Kwa unamwambia Mungu, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu anainua wanyonge kutoka jaani na kuwaketisha na wakuu. Hebu waza, umealikwa kwenye mkutano, Dennis. Unafika kwenye mkutano unasema hivi, Bwana aliyekuahidi kukuinua atakuinua. Bwana ambaye amekupa afya njema, anajua unayo madeni, atakufutia. Wakati huo na mimi na madeni yangu, nadaiwa na benki, nadaiwa na majirani zangu, marafiki zangu wananidai, lakini nahubiri kwa habari ya Mungu ambaye ana uwezo kulipia watu nini? Madeni. Kwa sababu neno la Mungu halipungui kwa kuto kututendea sisi. Hapana. Neno la Mungu linabaki lile lile akiwa ametutendea au akiwa hajatutendea. Hakuna namna unaweza ukapunguza ukubwa wa neno la Mungu. Hakuna namna unaweza ukapunguza ukubwa wa neno la Mungu. Neno la Mungu linabaki vile vile ukiwa umetendewa wewe Flora au ukiwa hujatendewa. Yaani kama Mungu amesema nitakuinua na hajakuinua, na umelisoma nitakuinua na umetimiza vigezo vyote lakini hajakuinua, na mwingine ameinuliwa, halipungui kwamba Mungu ni kigeugeu, anainua wengine, wengine hawainui. Hapana. Mungu akisema atakuinua na asipokuinua wewe akainua wengine, bado neno lake linabaki na thamani ile ile. Amen. Kwa tusimpime Mungu upendo wake kwetu, au tusijipime ukomavu wetu kwa Mungu kwa yale ambayo amefanya. Ukweli ni kwamba ili ujue kama ni mkomavu, huangalie yale Mungu ambayo amefanya. Hapa nitakuacha kidogo. Nisikilize. Haupimi ukomavu wako kiroho kwa kuangalia yale ambayo Mungu amefanya kwako. Hapana. Unapima ukomavu wako kiroho kwa kuangalia yale ambayo umemwamini na hajayafanya, alafu hakumwacha. Ukomavu wako kiroho haupimi kwa kuangalia yale ambayo umemwomba Mungu akayafanya. Hapana. Ukomavu wako kiroho unaupima kwa kuangalia yale ambayo umemwamini Mungu na umemwomba Mungu na hajayafanya, alafu hukuyumba kiimani, bado ulimwamini, bado ulimpenda, bado ulikuwa na shauku ya kuendelea kumtumikia kwa moyo. Yaani hajakutendea na unasema hivi, Mungu hajanitendea sawa sana nilivyomuomba, lakini nitaendelea kumuomba, nitaendelea kumpenda, nitaendelea kumhubiri, nitaendelea kumwamini. Wenzako wanatendewa, wewe hujatendewa. Husemi hivi, Mungu mbona ana upendeleo? Mbona anatendewa wengine mimi hanitendei? Basi mimi naacha. Hapana, hapana, hapana. Unasema hivi, kwa kuwa Mungu hajanitendea, alafu bado nimeendelea kumwamini, maana yake mimi nimefanyaje? Mimi nimekuwa. Hivi jamani, mzee Samuel mimi leo asiponipa mahari ya kwenda kuolea, anakuwa sio baba yangu mzazi. Sasa kwa unajipimia hapo, wewe unamwambia Mungu, naomba unitendee hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mungu anasema mwanangu, ni ahadi yangu nitatenda. Muda umefika, Mungu hajatenda. Watu wategemea ufanyeje? Ulalamike, unungunike, ulie, uomboleze, ukate tamaa, Uvunjike moyo, uache imani. Lakini unajua wanachokishangaa ni nini? Pamoja na kwamba Mungu hajakutendea, wanakuona bado unakaza mwendo, bado unampenda Mungu, bado unasonga mbele, bado unasema hivi, ni kweli Mungu hajanitendea sawa sawa na vile nilivyomuomba, lakini habadiliki akawa kitu kingine. Bado yeye ni nani? Bado yeye ni Mungu. Na sio tu Mungu, ni Mungu wangu mimi. Awe amenitendea ni Mungu, awe hajatenda ni Mungu. Huo ndo nini? Ukomavu wako wa kiroho. Kwa hiyo jipime tu mwenyewe. Pale ambapo ulimuita Mungu hajakutendea, nini kilikuja kwenye akili yako? Kama tu ulilalamika, kama tu ulinuna, kama tu uliumia, ikwambie wewe bado ni nani? Ni mtoto changa kiroho. Kuna wakati ambao maadui wanatuzunguka, watu wanakuja karibu yetu, wanasema wewe si umeokoka, hebu tuone Mungu wako akikutoa katika hili. Wewe si umeokoka, tuone Mungu wako akikuponya katika hili. Inawezekana ni biashara yako inayumba, inawezekana ni kazini unataka kufukuzwa kazi. Watu wanasemaje? Wewe si umeokoka, tuone sasa Mungu wako akikutoa katika hili janga. Wewe unasubiria Mungu akutoe, kwa sababu huo ndio muda pekee wa Mungu kujidhihirisha kwa watu wako kwamba yeye ni nani? Ni baba yako. Na wewe unamwambia Baba, huu ndio ule wakati ambao nalikutegemea kuliko wakati mwingine wowote. Maadui zangu wanataka kuona nikiaibika. Bwana, simama upande wangu nisiaibike. Hayo ndio maombi yako. Simama upande wangu nisiaibike. Kipindi hiki na kuhitaji kuliko kipindi kingine chochote, kwa kuwa nipo kwenye matatizo, adui zangu wanasubiria nifeli, wanasubiria nianguke ili wanicheke. Bwana, simama upande wangu. Alafu ghafla Mungu hasimami upande wako. Kama ni kazini unafukuzwa, kama ni ndoa unaachika, kama ni watoto wanafeli, kama ni kampuni inakufilisi, kama ni madeni yanakurudisha nyuma. Maadui wanakucheka. Wewe umeokoka, wewe una Mungu, mbona Mungu wako hatujamuona akikutoa katika hili? Mbona Mungu wako hajajitokeza katika hili? Tumuone wewe Mungu wako sasa, tuone wewe Mungu wako sasa. Wewe umesema umeokoka, si umesema una Mungu. Huyu Mungu gani ambaye hawezi kukusaidia katika matatizo? Huyu ni Mungu gani ambaye hawezi kukuokoa katika majanga? Ukiweza kuyavumilia hayo yote na usisikie maumivu moyoni, na usimlalamikie Mungu, na usimnung'unikie Mungu, na usionyeshe hali ya kushuka kiimani, wewe umeonyesha ukomavu wa hali ya juu. Ahadi ya Mungu inasemaje? Inasema hivi, bali wale wamngojeo Bwana watafanyaje? Wataruka juu kwa mbawa kama nini? Kama tai. Manake hawa wamemngojea Bwana. Walimngojea kipindi gani? Kuna kipindi ambacho walimtamani Mungu ajitokeze ili maadui zao wasomewe, ili maadui zao wakose cha kusema, lakini Mungu wao hakujitokeza, aibu ikawapata. Na nikufundisha nikakwambia hivi, aibu inatangulia kabla ya nini? Ya utukufu. Aibu inatangulia kabla ya nini? Ya heshima. Aibu inatangulia kabla ya nini? Ya watu kukuona wewe ni mwema. Kwa Mungu anaruhusu aibu ije kwanza, lakini anapima uwezo wako wa kuyavumilia magumu, uwezo wako wa kuvumilia maneno, uwezo wako wa kuendelea kuyasema matendo makuu ya Mungu wakati kwako bado hayajadhihirika. Mungu akiona umekuwa na uwezo wa kuyasema mazuri yake, ukubwa wake kwa watu, hali ya kuwa wewe bado ni mhitaji, Mungu akijiridhisha na hilo, anakutembelea. Na akija lazima afanye kitu ambacho waliokuzomea wajue una Mungu. Umeelewa? Hawezi kufanya vya kawaida tena. Lazima afanye vitu ambavyo watu waliokuzunguka watasemaje? Ni kweli huyu dada ana nini? Ana Mungu. Mwangalie Ayubu. Mwangalie Ayubu. Ayubu amejaribiwa na Mungu. Hakufanya dhambi yoyote. Angefanya dhambi angesema kwa sababu nimefanya dhambi. Lakini Ayubu hakufanya dhambi yoyote, magumu yakampata. Umesikia mahali Ayubu akimtukana Mungu? Umesikia mahali Ayubu akisema Mungu gani wewe? Umesikia? Mke wake na Ayubu anamwambiaje? Mkufuru Mungu ukafe. Umemsikia Ayubu akilalamika chochote? Biblia inasemaje? Katika mambo yote Ayubu hakumwazia Mungu. Kwa nini? Kwa upumbavu. Just imagine, katika mambo yote ambayo Ayubu amekutana nayo hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Maana ni kwamba Ayubu anajua sihusiki na mapigo haya, na mimi namwamini Mungu angeweza kuniokoa watoto wangu, mali zangu, Mungu adui zangu, mke wangu ananisomea, mke wangu anataka kuniacha kwa sababu ya haya anayopitia. Marafiki zangu wanakuja kuomboleza pamoja na mimi. Walioenda kumtia moyo Ayubu, Ayubu aligeuka kuwatia moyo wao. Hiyo inaonyesha Ayubu alikuwa mkomavu rohoni. Kwa ukomavu rohoni unapimwaje? Unapimwa katika hatua ngumu za maisha.
Kwa hiyo usichukie magumu yanapokuja mbele yako. Magumu ndio yanayodhihirisha ukuu wako. Una uwezo gani wa kubeba dhoruba? Una uwezo gani wa kujivunia imani ulionayo? Ukimpima Mungu yale ambayo ameyafanya, wewe ni mtoto mdogo. Mungu akishafanya muujiza wote kwako, huo muujiza usikufanye na kiburi, uweke pembeni, weka mwingine mbele. Weka pembeni muujiza, tega mwingine mbele yako. Kwa sababu kile ambacho Mungu amekifanya tayari kimeshafanyika. Umeshajua una uwezo wa kumwomba Mungu akakupa. Hicho hakikufanya uwe mkubwa. Unaweka kingine mbele. Kwa hiyo kumbe hatupimi ukuu wa Mungu kwa yale ambayo amekwisha kutenda. Hatupimi ukomavu wetu rohoni kwa yale ambayo Mungu amekwisha kutenda. Tunapima ukomavu wetu rohoni kwa yale ambayo tumemwamini Mungu na Mungu hajayafanya, alafu bado tukaendelea kubaki kwake. Mimi nitakupa ushuhuda wangu. Mimi nilikuwa mtundu kuanzia zamani. Baba yangu alikuwa ananifukuza sana nyumbani, sana. Nyumbani kwetu kwa nje kulikuwa na mti. Kwa baba akinifukuza nyumbani, napanda juu ya mti, nalala. Nalala. Ameniambia toka nyumbani kwangu sitaki kukuona, ananifukuza kabisa pale. Sasa kuna mti afu kuna pia siku nyumbani tunaita kichanja. Nyinyi mnahitaji kichanja nyinyi, vile vijumba vya mbao vile mnaita nini? Kama mabanda fulani hivi ya ng'ombe hivi. Kwa hiyo unapanda huko juu nalala au kwenye mti nalala. Usiku nikiona mzee ameshalala hapa, nashuka, naenda na test mlango hujafungwa, kama hujafungwa naingia na nalala. Asubuhi naamka tu mapema nafanya kazi zake, baadaye vurugu imeisha. Sasa siku moja nikajiuliza swali. Mbona na sehemu za kwenda nyingi? Baba nilikuwa ananifukuza, lakini asubuhi halizungumzii jambo, ni kama limeisha. Siku nyingine akimfukuza naondoka kweli, nikatega mitego yangu vizuri. Nilitega mitego yangu mizuri, akanifukuza. Akanifukuza nikaondoka. Nikaenda kuishi mjini kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Dismas. Nikaenda kuishi kule. Baada ya kwenda kuishi kule, hakunitafuta wala kuniulizia uko wapi. Tukaenda kuishi kama kawaida, niko shule, anauza dogo zangu. Anakuja shule, yeye anakuja shule basi. Sasa matumizi yanaisha, niko kwa watu, huwezi kuomba kila kitu. Inabidi Jumamosi nirudi, nipige kazi ili Jumatatu nipewe chochote kitu. Nikimwomba pesa hanipi, nikagundua kumbe mzee ananifukuza lakini hataki niondoke. Kwa hiyo amenifukuza, nimeondoka, nikimwomba za matumizi hanipi. Lakini akinifukuza nikilala kwenye kichanja huko juu au kwenye mti, Jumatatu nikiomba za matumizi napewa. Kwa hiyo kama nifanyeje? Nijirudishe nyumbani. Kwa sababu sasa nafukuzwa naondoka lakini sipati posho. Ila nikifukuzwa nikibaki pale pale, nitajificha pale, nitalala nje, asubuhi nikienda kwenye kazi napata posho. Nikaweka kwenye akili yangu kwamba mzee anifukuza kwa nje, lakini kwa ndani hataki niondoke. You see? Manake ukomavu wangu mimi kwa baba yangu, akinifukuza nisiondoke, nifanyeje? Nibaki. Huo ndio ukomavu. Kuondoka ni utoto. Na ndio maana nilivyoondoka akaacha kunipa hela. Nilivyorudi akanipa. Umeelewa point? Kwa Mungu asipokujibu ukaendelea kumwamini, unamuonyesha kwamba wewe umefanyaje? Umekuwa. Kumbuka nilikwambia roho haikui, wewe ndio unakuwa. Unakuaje? Unajipa taarifa kuhusu Mungu wako. Yaani Mungu ni mpana, watu wa Mungu hatuwezi kumaliza. Inabidi uamue, mimi nataka nimjueje Mungu? Nimjue Mungu kama mponyaji na Mungu kama mtu anayeinua. Unachimba eneo hilo zaidi. Mimi nataka nimjue Mungu kama Mungu anayeinua, Mungu anayeponya, Mungu anayefariji. Unachimba eneo hilo. Huwezi kumaliza Mungu. Mungu ni mpana. Mungu anaponya, Mungu anafariji, Mungu anainua, Mungu anabariki, Mungu anatia moyo, Mungu anajaza watu, Mungu anafanya watu wajulikane. Sasa wewe kila kitu wewe, ubarikiwe wewe, uinuliwe wewe, ukuzwe wewe, uponywe wewe, wewe maarufu wewe, kila kitu wewe. Unachagua cha kwako, mimi nataka hiki. Ndio maana Paulo akasema zitamanini karama za rohoni. Maana karama yoyote ile unayoiona kwa mtu, unaweza kuitamani ukawa nayo. Kile ambacho alikuwa anafanya TB Joshua kile, sio yeye, ni roho wa Mungu ndani yake. TB Joshua amefariki, roho yupo hayupo? Maana yake ukitamani na ukikua kufikia level, una uwezo wa cooperate kwenye level ile. Lakini nani mwenye shauku sasa? Amen. Chochote ulichomwamini Mungu kwa kutoa, kwa kuomba, kwa kufunga, na alijitokeza kwenye hicho, alafu kaendelea kuwa na furaha bila kulalamika, bila kulaumu, na ukaendelea kuombea na kuombea wengine wakapokea, alafu silalamike, na ukaenda na kufurahi na ukampa Mungu utukufu. Hiyo ni dalili kwamba wewe umefanyaje? Umekuwa. Yaani umemwamini Mungu kwa kufunga, kwa kuomba, umetoa sadaka, umeomba, umefunga, Lakini Mungu hajajitokeza. Lakini ukawa na uwezo wa kuwaombea wengine wakapokea, wakabarikiwa, wakafanikiwa, alafu ukampa Mungu heshima na utukufu, na usiwe na manunguniko yoyote, usiwe na vilaumulaumu vidogo vidogo vyovyote, ukaendelea kumwamini Mungu kwa ukubwa wake. Wewe inajionyesha wewe umefanyaje? Umekomaa kiroho. Wewe ni mkomavu kiroho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukiulizwa kukua kiroho ni kupi, jibu tu kwa kirahisi. Kukua kiroho ni kufikia level ya kumjua Mungu na uwezo wake sawa sawa na vile yeye alivyo. Yaani ndio tafsiri halisi ya kwanza. Kukua katika kumjua Mungu kwenye viwango vyake sawa sawa na vile yeye alivyo, na nisiwe na mashaka yoyote ndani yangu. Yaani sio kukariri. Hapana, kujua. Kwa mfano wewe ni kabila gani? Mhaya. Unajua Kihaya vizuri? Kihaya, unajua Kihaya vizuri. Kwani Kihaya umekikariri? Unakijua. Si ndio? Maana yake yani huhitaji kukariri. Hivi ningetaka kusema nataka kwenda nasemaje? Kwa unafanya hivyo?